Asifiwe sana wapendwa. Tunamshukuru Mungu kwa uzima ametupa. Ningependa kuchukua fursa hii kuwakaribisha katika ibada ili tukasikilize mkanda mmojawapo wa mahubiri ambao mtumishi wa Mungu alihubiri. Wapendwa, popote pale mlipo, huu ujumbe unawafikia kutoka katika makao makuu ya kanisa la Kipentekote la Miracle Revival Fellowship, tukipatikana mjini Mariakani, gatuzi la Kilifi, Kenya. Tunawashukuru kwa muda wenu na Mungu awabariki mnapomsikiliza na kumpokea mtumishi wa Mungu. Karibuni.
Salimu katika jina la Bwana Yesu. Bwana Yesu aliwaponya
The Lord Jesus healed
wale waliokuwa na haja.
all those who had that need.
Usilazimishe mtu ambaye hana haja.
Don't force anyone who doesn't need to.
Hata kukufuata Mungu niwe una haja na kufuata huyo Mungu.
In following God, you must have the need to follow God.
Wengine wana haja na yale yasemwayo,
Some just want what is being spoken.
ndio wana haja nayo.
That's what they need.
Waone huyo mhubiri, wakisha kumwona sema haja yetu imetosheka nayo, kumbe ndiye huyu.
They want to see the preacher. After seeing him, they say, now we are satisfied. So he's the one.
Hiyo ndio haja yao.
That's what they need.
Lakini kuwa na haja na huyu mwana wa Mungu akutimizie haja ya moyo wako.
But you must have some need. You need the Son of God so that he can fulfill to you the desires of your heart.
Hiyo ndio kweli.
That's the truth.
Amen. Kwa hivyo kabla sijaanza, mimi huwa na maonyo kwanza.
So before I start, I will start by warning and advising people.
Bwana hunipa hayo maonyo ndugu zangu.
The Lord gives me the warnings and advices.
Kwa nini tutafute makubwa
Why should we look for great things?
na kuna madogo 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 madogo
And there are some small things
yanayozuia ili kimungu usiwe nayo?
which hinder that you don't get godliness.
Madogo madogo.
Some small things.
Unaweza kutubu dhambi zote zote,
You repent all the sins, all of them.
ni sawa.
It's correct.
Haya, kuna nyingine nayo
But there are some others also.
mbaya sana.
Very bad ones.
Usiwe kwazo la namna yoyote.
Don't annoy anyone.
Mshirika, mhubiri, usiwe kwazo la namna yoyote.
Whether you're a follower or a preacher, don't be any kind of annoyance to anyone.
Wakorintho wa pili
Read for us Corinthians chapter 2, 2 Corinthians
mlango
chapter 6.
tuanze mstari wa 3.
Let's start from verse 3.
Tusiwe kwazo la namna yoyote katika jambo lolote, ili utumishi wetu usilaumiwe, bali katika kila neno tujipatie sifa njema kwa watumishi wa Mungu, katika shauri nyingi, katika nyingi, katika dhiki, katika misiba, katika shida, katika mapigo, katika vifungo, katika fitina, katika taabu, katika kukesha, katika kufunga.
Giving no offense in anything, that the ministry be not blamed, but in all things approving ourselves as the ministers of God, in much patience, in afflictions, in necessities, in distresses, in stripes, in imprisonment, in tumults, in labors, in watchings, in fastings.
Amen. Nasema hilo neno kwa nini?
Why am I saying that?
Kila jambo limewekwa hapa,
Everything has been kept inside here.
na hii ndio kweli.
And this is the truth.
La aina yoyote,
Of any type,
hata kama ni kufunga, kama ni tabu gani, kama ni njaa, kosa pesa, ukiwa gani, usiwe kwazo ukaiba,
and if it means whatever problem, if it is hunger, if it's lack of money, many times don't be an offense to anything and go and steal.
usiwe kwazo ukasema uongo,
Don't be an offense and say lies.
usiwe kwazo ukanyang'anya mwenzako.
Don't be an offense and rob somebody else.
Hizo shida zimewekwa hapo, lakini katika hayo yote usiwe kwazo.
Those problems have been kept here. But in all those things, there should be no one to offend any other.
Unajua hayo yanatokea kwa nini?
You know why those things come up?
Shida zinakuja kwa nini?
Why the problems come?
Zinakuja ufanye neno kinyume.
They come and do something again.
Huu utumishi uliopewa na Mungu, wewe ndugu na dada, unaumia.
So the service that was given by God, you brother and sister, can be blamed.
Na wengi hamjui hilo, ninawakumbusha.
And many of you don't know about this thing. That's why I'm reminding you.
Wajua kupona, wajua kubarikiwa,
You know the blessings, you know the blessings,
lakini kukwaza mtu hata ushughuliki.
but you are not bothered when you offend somebody.
Unaweza kutukana mtu na una mali zako,
You can abuse somebody, and you're on your way, You will not go to heaven because you are offending people.
Utakosa uzima wa milele pale
Lasting life because you're offending people.
kikwazo kaka.
Being an offender is so bad.
Hata mahali pengine panasema, Bwana Yesu anasema mtu kama huyo afungwe jiwe na atupwe kilindini.
There's some place which says, Lord Jesus says, a person like this one tied a rock and should be dropped deep in the sea.
Ulitoa ng'ombe, ulitoa kuku, ulitoa mali zako, ulijenga kanisa, lakini unapata watu kilindini.
Whether you gave out a cow, or you gave out a hen, whatever wealth you gave out, whether you construct a church, but you're offending people, you go in the deep sea.
Je, mnanipokea au mnanikimbia?
Now, you're running away from me?
Je?
Huh?
Haleluya! Kitu kizuri duniani hapa ndugu zangu
Best thing on this earth, my dear brothers, is good praise.
ni sifa njema. Mkifanya mema ninyi nyote wa mira,
If all of you who belong to the Miracle Revival don't want
sifa njema
this praise that we have,
itaenda dunia nzima, wanataka hawataki, shetani apige vyovyote vile, sifa njema itaingia dunia nzima na mbinguni pia itaingia.
it will go into the whole world, whether they like it or not. If the devil opposes, the praise will go into the whole world and it will go into heaven also.
Kazi ya Mungu.
You must get this word of God.
Paulo alipata matatizo mengi, na najua sababu ni kwa sababu ya kueneza Injili.
Paul got so many problems, and you know the reason? Because of spreading the gospel.
Unapoeneza Injili utaona hili na hili na hili.
Once you spread the gospel, you'll see this one, this one, that one.
Kitu cha gharama namna hiyo.
Such a costly thing.
Amen. Sasa mbona tusilinde vitu vya Mungu?
Then why should we guard these things of God?
Hawa wanaweka, hawa wanalinda, hawa wanaweka, wanalinda.
These people protect, others are guard.
Ndaa masaa fulani Injili ndaa ienee duniani.
For some time, so that the gospel can be spread in this world.
Sawa.
Don't be any type of offense.
Mkutano sio ni mkutanoni.
If it's a meeting, let it pray, remain at the meeting.
Ukifundishwa kutolea Mungu, usiwe kwazo kutolea Mungu.
If you are taught how to offer to God, don't be an offense, offer to God.
Ukifundishwa kuacha dhambi, usiwe kwazo, acha dhambi.
If you are taught forsaking sin, don't be an offense, forsake the sins.
Ukifundishwa ishi maisha matakatifu, usiwe kwazo, tembea kitakatifu.
If you're taught how to live holy lives, don't be an offense, walk around in the holy ways.
Ukifundishwa wote wawe na umoja,
If you are taught that all should have unity,
usiwe kwazo katika umoja.
don't be an offense in that unity.
Usiwe kwazo, kuwa na umoja na wenzako, kuwa na ushirikiano na wenzako, usiwe kwazo la aina yoyote.
Don't be an offense. Have unity with other people. You must have harmony with other people. Don't have any type of offense.
Amen,
Amen.
haleluya.
Hallelujah.
Hilo ndio neno tutaombea usiku wa leo.
That's the thing we shall pray for this night.
Hakuna neno la maana kama kulinda kuwa na umoja.
There's nothing more important than guarding the state of being one.
Bwana Yesu alilinda hilo neno akiwa dunia hii, analinda kuwa na Baba pamoja.
The Lord Jesus took care of that man. When he was on this earth, he was taking care of staying together with the Father.
Mimi na Baba tu umoja, mimi na Baba tu umoja.
We and the Father, we are one. Me and the Father, we are one.
Nilitendalo si langu mimi, ila ni lake Baba.
What I'm doing is not my own, that comes from the Father.
Shetani ndiye hana baba, hata mama hana, hata ndugu hana, alinde nini?
It's the devil who doesn't have the Father. He doesn't have a mother either. He has no brother either. What shall he guard for?
Amen.
Yeah.
Shetani alinde nini?
What does the devil guard against?
Baba hana, mama hana, ndugu hana, ni kutesa watu tu, maana hana ndugu wala baba.
He doesn't have a father. He doesn't have a mother. He doesn't have a brother. He just persecutes people because he's not a father, neither a mother nor a brother.
Ni kikongwe anamuonea, ni masikini anamuonea, ni tajiri anamuonea, ni muuaji kwa kila mwanadamu.
If he's old, he will be against him. If he's poor, he'll be against him. If he's rich, he'll be against him. He is a murderer to every human being.
Shetani.
This is the devil.
Amen. Neno baya ndugu zangu la kujilinda wewe ukiwa pamoja namna hii, shetani hapendi.
It's a very bad thing, my dear brothers. You must guard yourself for it against it. Once you together like this, the devil doesn't like it. You must guard yourself.
Mjilinde. Utakuta mwingine na misemo ambayo sio umoja,
You meet somebody talking something against the unity.
sio umoja, sio undugu, sio udada, sio heshima.
It's not for unity. It's not for brotherhood. It's not for sisterhood. Not for respect.
Sema hili ni kwazo,
I said, this is an offense.
Katika kula, katika mboga, katika kunywa, katika kulala, hata kama ni matopeni.
In eating, in relish, in drinking, in sleeping, even if it's at the muddy, muddy place.
Mama mwanzilishi amelala matopeni,
Our founder mother has slept at muddy places.
tena shamba Mariakani, huko dhulumani ndani,
And not was not at Mariakani, out there in Duruma land with her children.
yeye na watoto wake. Missionary amelala huko mwenguda, sehemu za mbali,
The missionary slept out there, very far out there.
usiku akaingiliwa na siafu.
And at night, his red ants came to him.
Ni kitu gani alikuwa anatafuta?
What was he looking for?
Hata kama nitaumwa, nitalala matopeni, vile wandugu wako matopeni, vile wandugu wanazingirwa na siafu, sitanena neno lolote la kukwaza ndugu.
The made of the beaten, the sleeping in muddy places, the way the brothers are sleeping in muddy places, the way the red ants surrounded her, I won't say anything to offend that brother.
Akalinda mpaka leo.
He took care until today.
Amen.
Amen.
Kuna mahali pengine, ndugu zangu, ni kwa kuvumilia.
There's another place, my dear brothers. We must fear.
Sijui mnajua hivyo.
I don't know whether you understand that.
Kuna mahali pengine ni kwa kuvumilia.
There's some other place you just persevere.
Daudi ameandika mambo mengi hapa.
David agrees with so many things.
Bwana ni ngao yangu.
Oh, the Lord is my shield.
Hapo ni mahala palihitaji Mungu tu awe ngao yako.
That's a place which needed just the God to be his shield.
Bwana ni mwamba
God is rock and my salvation.
na wokovu wangu. Si mahali rahisi hiyo.
That's not an easy place.
Sasa huyu mtu wa Mungu, ukitaka vitu rahisi, starehe starehe, sasa hivi kwa.
Now, as a person of God, if you want easy thing, it's some luxury. Now you start being an offense.
Maana utanena maneno ya kunena.
Speak things which you're not supposed to speak.
Maana mtu akutaka starehe, mtu akutaka mema peke yake.
Because you want good things.
Lakini ukipata
But if you God, even if you are at bad places,
baya, wewe unampenda Mungu, hata uone wewe ubaya.
you just love God. You don't see what the badness that there is.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Tena mtu anaamini, anayeamini Mungu, wakati anapoteswa, hapo ndipo kimungu kinaumbika kilicho moto.
And one who believes in God, at the time is persecuted, that's when this goodness is created, which is very, very hard.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya!
Hallelujah.
Kama ndivyo silaha za Mungu zinaumbika, zinaumbika, zinaumbika.
All the weapons of God, they are being created there. They are created. They are created.
Lakini mtu akutaka rahisi, kutaka mema peke yake, kupona peke yake.
But one who likes easy things, they want just the good things. Just healing.
Ikiwa kuna kupona, ikiwa kuna baraka, hata kufa nako kuko, hata kuhuzunishwa nako kuko.
If there is healing, if there are blessings, and death is there also. Even being made sad is also there.
Haleluya,
Hallelujah.
amen.
Amen.
Siku moja nifika mahali kama hapa, wakati kama huu,
One day I reached to a point like this one, just at this time,
wenzangu wamekuja sikukuu na mimi nami napelekwa prison.
I had come for and I was taken to prison.
Naangalia mji wa Mombasa vile umepangwa
I looked at the town in Mombasa, how it was developed, through a window.
kwa dirishani, kwa dirishani, kila mmoja anashughulika kupeleka nguo, maua nyumbani mwake.
Through a window. Everyone was taking care of taking clothes and flowers to his home.
Mimi wakati kama huo sasa ninapelekwa prison,
And at that time I was taken to prison.
kufika hivi kuingia,
Just getting into the prison,
nasalimiwa na makofi,
I was being greeted by slappings.
lakini ikawa na mwingine mfungwa ambaye amezoea,
But somebody who was used was also a prisoner.
ananiambia
He told me, don't fear anyone.
hawa ndivyo walivyo kazi yao.
That's how they are. That's what they do.
Amen.
Amen.
Unaona ndugu zangu,
You see, my brother?
kuenda mahali
You go to a place.
kidogo unaona nasalimiwa na dirishani,
Then I saw them being greeting me through a window.
naelezwa habari za raia kwa dirishani
I was being given the news from outside the prison through a window.
kwamba watu wako na jamaa zako wote ni wazima.
But people of your family are all alright.
Huendi haja mpaka askari umemwomba ruhusa.
You don't go to help yourself until you ask for permission from this guy.
Ujisaidii chochote mpaka ruhusa.
You don't can't do anything, you must get permission.
Wakati wa kula unaokota nyama moja,
At the time of eating, just pick up one piece of meat.
ukiokota mbili ni kofi.
If you take two pieces of meat, you're being slapped.
Amen. Nikatoka kule nimenyolewa kipara,
I left that way when I was Feel that she had dreamed of this in my head.
Mishonari akaniambia hata kabla nywele hazijamea, nenda kwa Injili huko Taru.
The missionary told me, even before the hair grew, go for the gospel out of Taro.
Nikaenda kwa Injili na kichwa hakina nywele.
I went to the gospel and I had no hair on my head.
Amen. Huyo ndiye Mungu.
That is God.
Tangu siku hiyo nikajifunza kuwa na adabu.
From that day, I taught myself how to have good manners.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo wapendwa, usiwe mkwazo.
So my dear brothers, do not be an offense.
Kuna vitu vidogo vidogo tu, maneno madogo madogo.
There's some small things, some small words.
Sasa umeitwa na Mungu, jilinde, kuwa na amani na wandugu, kupenda wandugu, kushiriki na ndugu yale ulikuwa huyawezi, maana mlevi, mkaidi mkaidi.
Now be called by God, take care of yourself. You must have peace with people. You must love people. You must partake the those things you couldn't do because you are drunk man. You are stubborn man.
Sasa jifunze kushiriki na ndugu zako, kuiga.
Now teach yourself to be together with your brothers. Must just imitate.
Amen.
Amen.
Neno la Mungu kweli tulisomea, lakini kuamini Mungu ni kuiga, kuiga yale ya Mungu, kuiga yale mema, usiige mabaya, na mwisho utakuwa wa hayo mema.
The word of God, surely we study it, but believing God is just imitating. Just imitate what is good. Imitate the good things. Don't imitate the bad things. At the end, you belong to the good things.
Amen.
Yeah.
Hivyo umusiwe kwa
So do not be any time of an offense.
mjilinde, msiwe kwa tena.
Take care of yourselves, don't be any time of an offense.
Tuwe tunasisitiza kwamba la aina yoyote,
And the Bible says, of any time.
hata kama una shida gani, usiwe kwazo.
Whatever problem you have, do not be an offense.
Na utaona Mungu, ndugu zangu, akiwabariki.
And you see God blessing you abundantly.
Amen.
Amen.
Nataka kuanza Injili.
Now I want to start the gospel now.
Injili yangu ni fupi, unielewe.
My gospel is very short. Just understand me.
Ikiwa zaidi tena ni Mungu huyo huyo.
If I go that's God also.
Marko 6:12.
The book of Mark, chapter 6, verse 12.
Halafu Zaburi 119:11.
Then we go to the book of Psalms 119, verse 11.
Wakatoka wakahubiri kwamba watu watubu, wakatoa pepo wengi, wakapaka mafuta watu wengi waliokuwa wagonjwa, wakawaponya.
And they went out and preached that men should repent. And they cast out many devils and anointed with oil many that were sick and healed them.
Simama.
They
Hawakutoka na kuwahubiri watu uponyaji bwana.
didn't go out and preach people about healing first.
Naona msimamo.
You see the foundation now?
Amen.
Amen. They went out to preach people to repent.
Wakatoka kuwahubiri watu watubu. Mashetani na madimoni na kila mapepo wabaya wa kila aina na magonjwa ya kila aina yanakaa mahala pasipo tubu,
All the devils, all the bad devils, demons, and all the diseases of all type, they stay at a place where there is not when there is no repentance.
pasipo tubu.
When there is no repentance.
Ukiwa hujui kutubu, huelewi kutubu, kutubu dhambi, kuacha dhambi, kugeuka, kusikitika, shetani aende wapi?
If you don't know how to repent, you don't understand how to repent, repenting sin, forsaking sin, and changing, and being slowly, where will they go?
Na magonjwa yake na shida zake na maskini wake, hakuna kitakachoondoka.
And with and the problems they have, and all the poverty they have, nothing will go away from you.
Ndio naona kanisani, nyinyi mlioitwa na Mungu, mliookolewa, uzima si uzima kamili wengi.
That's why you see people in the church, all of you who are called by God, who are saved, you don't have completed life.
Mwisho takaa humu, kwa vile huna kutubu, huna kugeuka, shida zitakuandama, unamwacha Mungu, unaenda kufa ugangani,
But the end say here, but because you don't have this repentance, you don't have this changing, the problems will follow you. You leave God, then go and die with a witch doctor.
unaenda kufa ugangani.
You go and die in a witch doctor's place. Because you don't want to repent.
Wakatoka,
They went out. They went out.
tuku tukahubiri watu waache dhambi, watubu dhambi, waache dhambi, waache masengenyo,
But let's not preach. Preach the people. They forsake the sin. They leave the sin. And they don't mind.
waache kulaumu, waache kuiba, waache kulewa, waache kuzini.
They don't blame. They don't steal. They live wrong. They don't forsake, fornicate.
Amen.
Amen.
Huku kuacha dhambi, pepo nyingi zinaenda.
Living sin, many devils will go away.
Maana
One sin.
Yaani shetani akutumaye unatenda, unatenda, unakuja ukiungama kweli, hata ulie kabisa, lakini ukitoka hapa ni wewe yule, kaka yule msengenyaji yule yule, asiyetii mumewe yule yule, asiyependa mkewe yule yule.
All those devils say you do them. You come and confess, you never cry. But when you go, you are still the same. Same sister who backbites people. Same person who doesn't obey the husband. Same man who doesn't love his wife.
Watazamia mema vipi ndugu yangu?
Why are you expecting good things, my dear brother?
Amen.
Amen.
Nilikwambia jana, kianza mkutano jana.
That's why I told you yesterday, when we started the meeting yesterday.
Amen.
Amen.
Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, atendaye dhambi ni wa Shetani.
Whoever commits sins belongs to the devil. Whoever commits sins is of the devil.
Kila atendaye dhambi ni wa Shetani.
Anyone who commits sin is of the devil.
Si Musa anasema, ni Mungu anasema.
It's not Moses who is saying it, it's God who is saying it.
Si kanisa la Miracle linasema, ni Mungu anasema.
It's not the Miracle Church is saying it. It's God who is saying it.
Amen. Wengine wanasema ni kanisa hili.
You say this church.
Hata hii Biblia yako hilo neno limo.
Even if it is this one, it's whoever commits sin is of the devil.
Atendaye dhambi ni wa Shetani. Na ukiwa wa Shetani, ule ubaya ulio na Shetani utakuwa na wewe.
And you are of the devil. The badness of the devil has, it will be with you.
Amen.
Amen.
Utakuwa na wewe.
You will have it.
Ila shetani kikutoke, shetani kikutoke na dhambi zake na kazi zake, jua hili neno na jioni ya leo kutubu.
If the devilish way goes away, devilish way goes away and the sin and the works. You must know that this one, and this evening, repenting.
Amen.
Amen.
Kutubu ni usiguse hii.
Repenting means you don't touch this thing.
Naona hii spika ndugu, niligusa jana nikaona vibaya, hata nilikuwa nikupiga.
You see the speaker, brother? You touched it yesterday, and I find it very bad. And I would have beaten you even.
Ndio sababu hiyo.
It's also that's the reason.
Hayo ukitaka nisikuguse tena, nisikuone hapa, nisikuone hapa.
And if you don't want me to touch you again, I don't want to see you here again. I don't want to see you here again.
Amen.
Amen.
Unageuka kabisa.
Now you transform.
Hata kama nimeguswa, namwambia mzee, labda ni mtu mwingine.
And if this is touched, you say, no, woman, somebody else touched this thing.
Lakini mimi kama ulivyoniambia, hata nisogee hapa sisongi.
But from the time you told me, I don't know anywhere near the thing.
Mtu ametubu.
So this person has repented.
Kutubu ni kugeuka.
Repenting means changing.
Amen.
Amen.
Ulikuwa unaenda huku na ukaambiwa hakuna njia, ukaambiwa hayo ni makosa, ni makosa kupita na huku Unageuka, unaenda kwa kule Mungu anakukutubu.
While you're going this way, and told there's no way that way. And you thought that is wrong. It's wrong to go this way. You change. You go where God sends you to go.
Amen.
Amen.
Ulikuwa uliapa hutolei Mungu,
You say, I never offered to God.
hutoi kama kasemeje.
You don't need to go anywhere. So you say,
Leo usikie sauti ya
today you hear the voice of the Lord.
wewe,
You
usome tangu leo.
say, right from today, I say, I don't offer to God, I change.
Mimi nilikuwa nikisema sitolei Mungu, nageuka. Juzi nilikuja ndugu mmoja akanijenga sana,
The other day, one brother came here. He pleased me so much.
akamwambia mhubiri, usiniombee, na maneno kukwambia kwanza.
He told the preacher, don't pray for me. I have words to tell you first.
Haya ni yale mtu mzuri sana.
Now, which one are they? You're a very good man.
Asema mimi
He said, as you see me,
nilisema neno kama nilikula kiapo,
I said something I said I've taken an oath.
siingii dini ya Elisha,
I'll never go into the religion of Elisha.
sitaingia dini ya Elisha.
I won't enter his religion.
Anatoka hapa Mazimbani hapa.
He comes from Zimbabwe.
Nilisema mimi sitaingia dini ya Elisha.
I said I'll never go into the religion of Elisha. And today, I have come into the religion of Elisha.
Leo nimekuja kwa dini ya Elisha. Akaambiwa kwa nini?
I was told why?
Maana dini ya Elisha haiendi hospitali.
Because this religion of Elisha doesn't go to the hospital.
Sasa nimezunguka uganga wote, kwa waganga wa kila aina, siponi.
So I've gone to all the doctors, all the type of doctors. I don't get any type of healing.
Haya, nimeamua nenda kwa dini ya Elisha ambayo haiendi ugangani.
I have decided I go to the Elisha who doesn't go to any medicine.
Sasa niombewe vipi mimi bila kutubu?
Now, why should I pray for before?
Kwa Elisha mbele nipone.
So that the prophet Elisha can forgive me and get my healing.
Akasema amesema kweli, huyu yuko hapa na nyumba yake, wanapiga makofi wako kwa ajili ya Elisha.
I said, this man has said the truth. He is here with the whole his family. They're clapping their hands here. They're in the religion of Elisha.
Ni kanisa la Mungu.
It's the church of God.
Hata hiyo mzee Elisha missionary alikuwa anafundisha ya Mungu, si yake, ni ya Mungu.
Even the missionary, he was teaching us of God, not his, to go with the word of God.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Alipenda Mungu wake, Mungu wake aponyaye, Mungu wake samehe dhambi, na akifundisha watu, ukisamehewa dhambi utaponywa na Yesu.
He loved his God. His God who heals, his God who forgives sins, and was teaching people, if you forgive your sin, you'll be healed by Jesus.
Tangu siku zile za Biblia hata leo, huyo mzee alisimama na hayo na kwa hapo hapo.
From those days, the biblical days, even today, the Romans say that with those, and we're right there.
Amen. Wakatoka ndugu zangu kuhubiri watu watubu, wale waliokuja kwako, wale walianza kuhubiri wewe, inaonekana hawakuanza na hili neno kukuhubiri wewe utubu.
They went out, my brothers, to preach that people may repent. For those who came to you, those started preaching to you, it appears they really started this word to preach to you to repent.
Amen.
Amen.
Kukuhubiri utubu dhambi zako zote.
To preach to you so that you may repent your sins, all your sins.
Amen.
Amen.
Lakini waliotoka kwanza tangu nyakati za Bwana Yesu walitangaza watu watubu.
But all those who went out from those days of Jesus Christ, they preached and announced to people to repent.
Amen. Yona alihubiri Ninawi watu watubu,
And Jonah preached at Nineveh for people to repent, for people to repent, people to repent.
watu watubu, watu watubu. Nami nimesimama hapa.
And that's where I am also.
Ukitaka ya Mungu hayaingii kwako mpaka utubu.
If you want anything from God, they won't come to you until you repent.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Utubu, utubu.
You must repent. You must repent.
Zaburi 103 mstari wa 3.
Psalms 103 verse 3.
Haleluya.
Hallelujah.
Kumezuka watu wajanja, wandugu wengine
There are so many crafty people have come up. Some brothers.
wanatupata vile tulivyo.
They are following us the way we are.
Anatubu lakini ni hapa mdomoni.
He's repenting, but just at the mouth.
Anasema haya maneno leo kwa yangu kabisa.
He said, those words today, they have been mine.
Haya ni sawa, utakujua wakati wa kukuombea.
Well, that's correct. We shall know you at the time we pray for you.
Ikiwa hujapata, unajua umezungumza mdomoni kiakili.
If you haven't got, we know you just speak from the mouth, from your brain.
Lakini mtu atubuye, mtu atubuye, mtu atubuye hutoka pale mahala alipokuwa hana kutubu,
But one who repents, one who repents, one who repents, from the place he is, where he was not repenting, you say now you gone out.
utamwona ametoka. Amen. Maana ndivyo mwana mpotevu alisema, nitaondoka na nitaenda kwa baba.
Because that's what the prodigal son said, I'll go away and I'll go to my father.
Mtu wa kutubu huondoka kwa yale mabaya akapata yale mema yalipo.
One who repents must go away from the iniquities and go where the good things are.
Ndio mtu ametubu.
This is how the person has repented.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Hutoka pale mahala alipokuwa ameenda na kujifurahisha, maana hana kutubu.
He comes out from the place where he had gone to and to please himself, because he doesn't have to repent.
Lakini unaposikitika, unaacha pale dhambini ilipokuwa ni raha yako.
But once you are sorrowful, you leave the thing, you leave the place of sin, which was your luxury.
Sasa Paulo anasema itakuwa kama maji
Now Paul says it will be like waste matter.
yale yaliyokuwa ni mazuri kwako.
Those things which were good to you.
Amen.
Amen.
Sababu umeona uzuri mwingine ulio katika Yesu.
Because you see some other goodness is in Jesus Christ.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee ndugu.
Read for us, brother. Chapter 103, verse 3.
Akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote.
Who forgiveth all thy iniquities, who healeth thy diseases.
Amen. Hatua kwa hatua, hatua kwa hatua.
The step after step, one step after another.
Mzee mmoja alikuja
One old man came here to the missionary.
kwa missionary, ana mshipa mkubwa,
He had a big headache.
na alisikia huyo mzee akikwa mkono tu
Now he had heard that old man, if he just had his foot on him, he get healed.
napona. Sasa alipokuja akasikia injili kama unavyosikia wewe,
When he came here, he heard the gospel the way you hear it now.
akasema, ndugu, niombee injili ambayo nimeisikia leo, ndiyo niombee.
He said, oh, brother, pray for me. The gospel I've heard today, they pray for me.
Mtumishi wa Mungu akamwambia, mimi sikutumwa hivyo.
The servant God said, I wasn't sent for that.
Mungu wangu anasema
My God talks to me. Just listen to me.
nisikize, nisikize.
Just listen. Just listen to me.
Sio umeombewa mara nyingi
If you pray for because of your hand so many times, and you don't get healing, now listen to me.
na huponi. Anisikize. Kuna dhambi za kawaida na kuna dhambi za laana.
There are ordinary sins and there are sins of curse.
Mtu aliyeshiriki uzinifu wa
Committed adultery in the family.
Aliyepata mtu wa ukooni mwao
Who followed somebody in their own clan.
ni nduguye, jamaa yake wa karibu, akawa mume kwake, akawa mke kwake.
Is your brother. His very close family, he became a husband to her. He became a wife to her.
Hupata na magonjwa ambayo hayana dawa.
Contract diseases which cannot be cured.
Huyo mzee akasema, hapo basi leo nimepata.
That man almost said, no, I got it today now.
Kaa mzee, nikwambie.
Now sit here and I tell you.
Haya, mimi nilianza hapa, nikaanza hapa, nikaanza hapa, nikaanza hapa.
Now this is where I started. I started here. I started here. I started here.
Hata nilikuwa nilipasuliwe, lakini kwa yale niliyoyatenda nikawa ninahurumika.
And I had to be operated on. But because of what I did, then I was being condemned.
Aliyefanya hayo akipasuliwa hapo hapo, nikaja kwako wewe mtu wa kuomba.
The one who does those things, if he goes to operation, he'll die right there. Then I come to you, the person who prays.
Akaungama, aliungama kweli kweli, akapewa maneno matatu, nenda nayo ukashuhudie.
Then he confessed. He said the truth. Truth. He was given just three words. Now go with those words and take.
Na hakuogopa kunena hili neno kwa washirika wake.
And they didn't fear telling these things to his followers.
Yale alikuwa wa Mungu alikuwa shujaa na imani na
Was able to he had so much bravery and he had so much faith.
muujiza wa kupona, ishara ya uvimbe angali anayo, lakini kwa imani amepona.
A miracle of healing, a sign of swelling, he still had it. But by faith, he's been healed.
Amen.
Amen.
Alisimama, akasimama, watu wakamcheka, sauti nyingi za mashetani, umuongo, ngoja upone kabisa kabisa ndio ushuhudie.
He stood up. He stood up. People laughed at him. He cut so many voices from the devil. You are lying. Wait until you're healed. You are healed completely. And then you testify.
Lakini aliendelea kupiga shetani, akaendelea kupiga shetani, akaendelea kupiga shetani, akaendelea kupiga shetani.
But he said he went on opposing the devil. He went on opposing the devil. He went on opposing the devil. He went on opposing the devil.
Ukatokea kitu uvimbe, mshipa ukafura,
No, that's when he got lost. The mosquito came out.
maji yakatoka, mzee akafika kama kitu kadogo.
The water came out. That old man was became a very happy.
Amen. Hivyo mwanadamu hii dunia
That's how it is the human being on this earth.
hateseki bure, ana neno alilodanganywa na shetani.
He doesn't suffer for nothing. Is that he has a word that he was deceived to do by the devil.
Na kuonyesha ulidanganywa na shetani ni mpaka ujitahidi, ukija kwa mhubiri useme kweli, usiwe muongo kama shetani.
Show that you are deceived by the devil, you have to work very hard. So you come to the preacher, you say the truth, don't be a liar like the devil.
Amen.
Amen.
Njia ya kufunguka ni useme kweli, useme kweli, maana mwanadamu duniani hateseki bure.
The way that can make you free, you must say the truth. Just say the truth. Because the human being on this earth does not suffer for nothing.
Una madeni si ya bure,
You have days, they're not for nothing.
huna kazi si bure, hufanikiwi si bure, huna amani na watu si bure.
You don't have a job, it's not for nothing. You don't prosper, it's not for nothing. You don't have peace with people, it's not for nothing.
Una sababu zako, una sababu.
There are so many reasons for that. You have reasons.
Hata kama humutii mama wala baba si bure.
Even if you don't obey your father or your mother, that's not for nothing.
Una maneno ambayo ulitumiwa na shetani kumkataa huyu mama,
You have words which you are used by the devil to reject your own mother.
una maneno ulitumiwa na shetani kumkataa huyu baba,
You are used by the devil to reject your father.
na kumkataa kabisa kabisa kabisa,
You reject him completely.
kumkataa mama na baba kabisa kabisa kabisa.
You reject your father and your mother completely.
Haya, utaona hata ni kazini huna cheo,
But then you say, even if it's life, you won't get it.
kwa leo, kesho unafungwa.
You take tomorrow.
Vile huna amani na watu wenu huko kwenu,
That when you don't have peace with people at your home,
utajikuta nayo popote uendapo huna amani na watu.
you find that wherever you go, you have no peace with people.
Amen.
Amen.
Maneno haya yanatesa wanadamu.
Such words, they're disturbing human beings.
Ili ufunguliwe, ili ufunguliwe ndugu yangu, ili ufunguliwe ni upate mtu wa Mungu hapa duniani,
For you to be set free, for you to be set free, my brother, for you to be set free, you must get a person on this earth.
umwambie ukweli ulilolitenda, umwambie ukweli unalolichukia, umwambie ukweli unalolidharau, umwambie ukweli ambalo huliamini wala hulisadiki, useme kweli.
You tell them the truth, whatever you did. Tell the truth, what you hate. Tell the truth, what you despise. Tell the truth, which you don't believe in, when you don't trust it. You say the truth.
Amen.
Amen.
Sasa hii kweli inaonekana kama ni kitu si cha uzito sana,
The truth, it looks like a very useless.
Huru, kuwekwa huru, kuwekwa huru kwa dhambi, kuwekwa huru kwa masikini, kuwekwa huru uwe na baraka, kuwekwa huru uwe na uzima, kichwa mpaka miguu, tumbo lako unawekwa huru, unawekwa huru.
To be set free. To be set free. You are set free from sin. You are set free from poverty. You are set free to get blessings. You are set free. You get good life from head to feet. On your stomach. You are set free. You are set free.
Kila unaposema kweli unawekwa huru, kila unazungumza kweli unawekwa huru, unawekwa huru kwenda mwisho unakuwa mtu huru, ndugu huru, dada huru.
Whenever you say the truth, you're set free. Whenever you talk about the truth, you're set free. You're set free every now and again. And then you become a completely free person, a very free person, a very free sister.
Haleluya,
Hallelujah.
amen, haleluya.
Amen. Hallelujah.
Tunaona sasa wandugu wametulia.
You know, so that the brothers now come.
Niliposema atatembea ataenda kwao,
I said, all those who move around, go to their homes.
kila mmoja amesimama.
Now everyone is now calm now, they are settled.
Si shetani ameenda?
The devil has gone, hasn't he?
Eh?
Eh?
Yeye anataka apingwe, lakini asipopingwa atakaa mpaka huko jukwaa huko anatembea.
He has to be opposed. But if you don't oppose him, he'll come and sit on the pulpit.
Anasema huyu ndugu amejaa yeye.
They move around and say, this Jesus, this brother is full of Jesus.
Sasa anasema Bwana asifiwe.
They will go praise the Lord.
Tunasema ndugu amejaa yeye.
He says, that brother was filled with Jesus.
Na ni shetani.
And yet it's the devil.
Pinga na atakimbia.
Oppose him and he'll run away.
Amen. Na sijaacha, kwani ukitembea tembea
And I will let it surely. If you move around here,
utabebwa juu juu na hawa ndugu.
you'll be carried on high, high, high up by you. You see them with them they carry you high, high.
Atakubeba juu juu. Haleluya.
Hallelujah.
Tunasimama imara kutetea kazi ya Mungu.
We are very firm here to guard the work of God.
Vile shetani anateta na kweli, na sisi tunateta na uongo wake.
The way the devil is fighting against the truth, and you are fighting against his lies.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Kusimamia kweli.
Just guarding the truth.
Paulo alimwambia Petro,
The told them, he told Peter,
mbona nyinyi ndugu hamwendi sawa na kweli ya Injili?
why are you, brother? Why don't you according to the truth of the gospel?
Mnastahili hukumu.
You deserve condemnation.
Wazee wakarudi katika kweli ya Injili.
Now the old man came back to the truth of the gospel.
Kwa hivyo ukimwona ndugu ambaye haendi katika kweli ya Injili,
So if you see that brother not going according to the gospel, don't fear him.
msimuogope. Unamwambia ndugu, unastahili hukumu.
You tell him, brother, you deserve condemnation.
Huo ndio ndugu wa kweli.
That's the true brother.
Ndiyo au sio?
It's yes or no.
Maneno mawili.
It's two things.
Kazi ya Mungu inaenda mbele.
The work of God will go ahead.
Amen.
Amen.
Je, unataka kufunguliwa?
If you want to be set free, you want to be set free, you don't suffer for nothing.
Unataka kufunguliwa? Uteseki bure. Amen.
Amen.
Dada mmoja alikuja akaniambia, mimi kila nikizaa nazika, kila nikizaa nazika,
One sister came here and told me, every time I give birth, I bury the kid. Every time I give birth, I bury the kid.
lakini nasikia neno naogopa,
But and what I hear, which I fear so much, I fear it.
ninaogopa. Njoo karibu nikueleze ndugu.
Come near me and let you know.
Akasema harusi ya kwanza
He talked about her first wedding.
nilifanya na mtu wa karibu kabisa.
I did it a very close relative.
Tangu alipotambua hilo neno,
From the time she recognized that thing, her children are alive even today.
watoto wake wanaishi hata leo. Hii si kweli?
This is the truth, isn't it?
Hautasumbua wahubiri, wanakemea pepo haziendi,
Now, you start they condemn the devil doesn't go.
wanakemea pepo za kifo, kifo kifo,
They rebuke the devil of death, the death is still there.
mimba zatoka tumboni tu,
The wombs come out of the stomach, they just come out, come out.
tunaamuru mafedhe za kila aina, kesho zatoka tena, kesho zatoka tena.
You condemn or rebuke all the sickness, and things come out again. Tomorrow they come out again.
Humu tumboni mwako kuliingia nini?
What got into your stomach?
Kuliingia nini?
What went into your stomach?
Kwa wewe ndugu au kwa wewe dada?
You the brother or you the sister?
Kitu gani ulishiriki?
What did you partake in?
Kitu gani ulishiriki?
What did you partake in?
Hata tumbo hili halitoki meno.
And now no good thing will come out of your stomach.
Si imeandikwa utalaniwa pamoja na tumbo lako.
You let the devil be cast together with your stomach.
Hili tumbo liwe na mateso, lilishiriki nini?
This stomach will suffer. What did it partake in?
Mwanadamu hateseki bure dunia.
A human being doesn't suffer for nothing on this earth.
Mwanadamu hateseki bure dunia.
A human being never suffers for nothing on this earth.
Ukisimama hapo, huyo Mungu wa mwanzilishi atakukumbusha hata mkutano huu, mahala unalala, mahala unakula, atakwambia lako ni hili.
If you stay there, this God the Father, he'll remind you at this meeting, at a place you sleep, at a place you eat. He tell you this is what is yours.
Hupati maana una hili, hutaiungama, hutaitubu.
You don't get it because you have this. You haven't repented it.
Wakahubiri watu watubu, wakatoka.
The preaching people to
Na kule ndani.
But I listened and listened to his inside voice.
Mbona sifa yake?
Now this praise the Lord that he says.
Amen.
Amen.
Jana nilikuwa nazungumza na wandugu, lakini hilo neno haliingii.
I was talking to brother yesterday, but that one doesn't go in.
Nikitaka kulitoa namna hii, tuende hivi,
If you want to take it out like this, so that we don't go this way,
wanasema tuende hivi, lakini hatuingii.
you will say, let's go this way, but doesn't enter.
Ndio nikapata hilo neno,
That's why I got that word.
nikaona tumeingia.
I saw it having entered.
Amen.
Amen.
Kwa ndugu zangu wapendwa, mdogo mkubwa huteseki bure.
So my dear brothers, whether it's big or small, you cannot suffer for nothing.
Siku moja nenda katoto kamoja,
One day, one small kid, I always give testimony of that thing.
hilo huwashuhudia mahali pengine, kana chawa
It had lies.
chawa wengi.
So many lies on him.
Sasa si upige pasi tu ndugu yangu, hii inaonekana wewe ni uchafu, lakini ukipiga pasi huwa anapiga pasi, chawa anakuacha.
And why don't you just iron your clothes, my brother? You're just being dirty. But if you iron properly, you wash your clothes and iron all the lies leave.
Sema hiyo ndio kazi nifanyayo mwalimu,
He said, that's what I always do, my teacher.
lakini wananiandama.
But they just come with me. They were told, go home.
Akaambiwa, nenda, Mungu atakukumbusha.
God will remind you.
Mungu atakukumbusha.
God will remind you.
Mungu atakukumbusha.
God will remind you.
Jumanne huyo kijana akaja.
On Tuesday, this young man came.
Akasema, mwalimu, nilihubiriwa jana na mhubiri akasema enda, Mungu atakukumbusha.
He said, oh, teacher, I was preaching yesterday. The preacher told me, go home, go to.
Nilikumbuka huko nyumbani jana, si hapa kanisani.
I remembered I was at home yesterday, not at the church.
Huko jana nilikumbuka nilidharau mwanafunzi mwenzangu aliyekuwa na chawa,
I remembered at home that I despised a fellow student who had lies on him.
na nilipokubali kweli nilidharau.
And once I accepted that truly I had despised
Vile chawa alikuwa na huyo ndugu yangu,
the way the brother had so many lies, I had more than him.
kwangu hata walizidi. Kudharau mtu ni dhambi.
Despising somebody is a sin.
Umetubu dhambi zingine, na kumbe kuna damu na kuandama na kuandama, kumbe una mtu ulimdharau.
You repent of so many sins, there's something that's following you. It's following you, and yet there's somebody you despise.
Leo nao unadharauliwa hata heri yule.
Today you are despised and you're worse than he was.
Je, hilo umetubu?
Have you repented that one?
Hilo umetubu?
Have you repented that one?
Kudharau watu umetubu? Tubu?
Despising people.
Kudharau hata mwana mwenzako umetubu?
Despising even your other person's child, have you repented it?
Huyo kijana akaniambia, basi tangu jana nilipokubali hilo neno, mwalimu, sina hata chawa mmoja,
That young man, he told me, but from yesterday when I accepted that word, my teacher, I don't have a single lie on me.
sina.
I don't have it.
Nimekuja kukushuhudia.
I just have to testify to you.
Amen.
Amen.
Pepo zimeenda, pepo zimeenda, pepo zimeenda.
The devils are gone. The demons are gone. The demons are gone.
Ukifahamu ile kweli, ile kweli, ile kweli, mimi nateseka si bure, si bure, ni masikini si bure, sina hata shamba si bure, sina hata kazi si bure, biashara yangu haifanikiwi si bure, unasimama si bure, hii si bure.
Once you know the truth, the truth, the truth. I'm suffering. It's not for nothing. It's not for nothing. I'm poor. It's not for nothing. I don't have a shama, but it's not for nothing. I don't have a job, but it's not for nothing. My business doesn't prosper, but it's not for nothing. You stay at the place, it's not for nothing.
Utamuona yule akusumbuaye.
This is how you see the one disturbing you.
Amen.
Amen.
Haleluya. Siku moja nilikuwa nafuga mabata.
One day I was rearing the ducks.
Basi bata wangu mmoja akatoa watoto wengi sana.
So one of my ducks hatched so many kids or ducklings.
Nikiamka asubuhi, bata analia tu, anaingia kule na kule, hana hata katoto kamoja.
When I woke up in the morning, the duck was crying, getting inside everything. He didn't have even one small duckling. And I said, who has taken all these kids of mine?
Sasa ni nani alichukua bata zangu? Nikasema si bure.
I said, it's not for nothing.
Nikachukua kakambaa kadogo nikatega mahali.
I took a small rope and laid a snare and trap somewhere.
Ikifika saa 2,
At 8 o'clock,
kala analia na mimi nikamfungue.
that animal was crying for me to go and untie it.
Amekula watoto wa bata wangu.
He has taken my duck, now it's been caught.
Sasa yeye ameshikwa, ananiita nikamfungue.
It's calling me to go untie it. I was crying very hard.
Oh, ni wewe?
I said, it is you.
Haya, kaa hapo.
Just stay there.
Niliporegesha tena, mwingine anaita tena.
When I repeated it, somebody, one of them was also calling again.
Mbili, matumbo yako tele, vifaranga vya bata.
Two of them, they were filled up with the stomach. But with my ducks.
Silimjua.
I knew it.
Amen.
Yeah.
Nikamjua yule aliyemaliza bata zangu.
I know that one. Finish my
Na wewe Maliza amani
Your peace, your life, and your health, your happiness, your blessings.
afya yako, furaha yako, baraka yako, bado hujakusudia kutafuta.
You are not determined to look for it.
Tafuta mkutano huu, utamjua, utamuona, utamuelewa, utamtambua anayekutesa.
Look for it at this meeting. You know him. You know his spirit. You'll understand him. You'll recognize who is making you suffer.
Amen, haleluya.
Hallelujah.
Missionary niambia, kaa hapa
Michelle told me, sit down here, Moses.
hapa, wewe mbona una taabu namna?
Sit down here. Why are you suffering so much?
Uliishije na babako na mamako na wote waliokulea?
How did you live with your father and your mother and all those who took care of you?
Hata sielewi, sielewi kabisa.
I didn't understand it. I didn't understand it.
Nimejaa malaumu kwamba walionilea ni wabaya, wazazi wangu ni wabaya.
I'm blaming everybody. That all took care of me were bad. My parents were bad.
Akasema hapana, nataka uelewe uliishi nao kivipi.
They said, no. Understand. How did you live with them?
Neno moja, uliishi nao kivipi?
How did you live with them?
Nataka uelewe hivi.
I want you to understand that one.
Nikatulia, nikaletewa moja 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 moja, mpaka nikaelewa mimi sikuwa mwana mzuri, nilikuwa mtoto mbaya, na niliponyenyekea ndio nikaona amani hata leo.
I just stayed calm. And each one of them is brought to me, one after the other, one after the other, one after the other. Until I understood I was not a good child. I was a bad child. But once I humbled myself, that's when I saw a lot of peace even today.
Amen, haleluya.
Amen. Hallelujah.
Kuwa na amani na baba, kuwa na amani na baba wa mwingine, kuwa na amani na mama wa mwingine, nikawa ninapewa hata leo.
To have peace with my father, to be at peace with some other person's father, to be at peace with some other person's mother. I was given that peace even today.
Amen.
Amen.
Mwanadamu hasumbuki bure.
A human being never suffers for nothing.
Tusomee Zaburi 119:11 tumalize.
Read for us the book of Psalms 129, verse 11, so that we can.
Hayo si mahubiri, hayo ni mafundisho.
Those are not preachings, those are teachings.
Hayo ni mafundisho ili uelewe ni wapi,
Those are teachings. For you to understand where it is,
ni wapi unapoteseka. Unateseka kwa nini?
why are you suffering?
Kuzaa kwako ni kwa shida, kula kwako ni kwa shida, upate pesa leo, kesho uzioni.
When you give problem, you are eating is a problem. You get money today, you don't see tomorrow.
Ulikoseka wapi?
Where did you go astray?
Amen.
Amen.
Tusomee ndugu.
Read for us, brother.
Moyoni mwangu nimeiweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. 119 verse 11.
Thy word have I hid in mine heart, that I might not sin against thee.
Amen.
Amen.
Huu moyo, moyo wa mwanadamu, moyo wa mwanadamu una neno la kuweka, si kila neno.
This heart, the heart of a human being, the heart of a human being, there's a word. It's not every word.
Amen.
Amen.
Si kila neno.
It's not every word.
Moyoni mwangu niliweka neno lako,
Inside my heart, I kept your word so that I might sin against so that I may not sin,
nitakufanya dhambi, nikakutenda dhambi, nikakutenda dhambi, nikakutenda dhambi.
so that I may not sin against you. I should not sin against you.
Daudi anasema.
That's what David is saying.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo katika mkutano huu,
Now in this meeting then,
juzi nilikuwa Nairobi,
the other day I was in Nairobi.
ni mwezi wa 10.
It's October.
Nilipokuwa nikifunga ndoa pale,
When I was putting marriage together, God gave me to teach this thing.
Mungu akanipa kufundisha hili neno.
I taught it.
Nikafundisha,
I taught it.
ikawa kuna ndugu mmoja nikamwambia kanisani huja, lakini hajaacha kulewa.
There was one brother there. I was told he comes to church, but he still drinks.
Ni Mkristo, kanisani anakuja na ulevi,
He's a Christian. He comes to church, and he gets up. He cannot live drunkenness.
haachi ulevi.
He's always drunk.
Aliposikia neno hili, Daudi anasema moyoni mwangu naliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi.
Once he had his word, David is saying, in my heart, I kept your word so that I was not sin against you.
Akasema leo nimepata langu.
He said, I got my life here.
Mimi nalewa kila siku, nimejua sababu leo.
I'm drunk every day. I know the reason today.
Kumbe sababu mimi siweki neno la Mungu,
The reason is, I don't keep the word of God.
siweki.
I don't keep it.
Huyu mwongofu azinie akarudi kanisani, leo ni mwongofu, mwezi ujao ni mtaifa.
This is that comes back. Today he said, next month he's a heathen.
After the wedding, he followed me.
akanipata, akapata mhubiri.
He followed the preacher.
Sasa mimi leo nimepata langu.
He said, today, I got my wife.
Wandugu akanipata.
The brother followed me.
Sema mtu mwanzo ni mlevi, lakini anasema maneno, lakini ni mlevi tayari.
You know, that person is so drunk. He said those things, but he's very drunk.
Ndivyo maana alikuwa haweki na Mungu, lakini leo amefahamu kweli.
And that is right. Because they did God's word. Today he has known the truth.
Wandugu akaniambia Jumapili iliyopata alikuja na mkewe kanisani.
The brother told me, the following Sunday, he came with his wife into the church.
Amen. Haleluya.
Hallelujah.
Nasema hilo neno usiku wa leo kwa nini?
I'm saying the word this night. Why am I saying it?
Maana wengine ni wasikizaji tu, hata wametoka mbali kuja kusikia tu.
Because others are just listening. They come from far to come and listen.
Hutafaika ndugu yangu, mama yangu.
It is useless to you, my brother, my mother.
Neno la Mungu lilo usikie tena uliweke.
The word of God to listen and keep it.
Amen. Ili lifanye kazi, lifanye kazi ndani mwako, maishani mwako, moyoni mwako, uliweke, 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 uliweke.
For it to work in you, it can work in you, inside you, inside your life, in your heart. You've got to keep it. You've got to keep it. You have to keep it. You have to keep it. You have to keep it.
Ndiyo hutalewa tena, ndiyo hutazini tena, ndiyo hutarudi dhambini tena.
That's why you don't get drunk again. Then you won't fornicate again. You won't go back to sin again. Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini kuja kusikiza tu au kuja kuona tu ni sawa, lakini ile haki yenyewe, huyu Daudi ni mwanadamu kama wewe, alichagua kweli.
But coming to listen, but coming to see, it's correct. But the righteous way, this is a human being like you. He chose to keep.
Amen.
Amen.
Wewe umekuja kuchagua nini?
What have you come to choose here?
Amen. Kama ni kutubu, unachagua la Mungu lasema na tubu dhambi na niache.
If it is repenting, you choose. God's word says, I must repent and leave the sins.
Unaweka hilo, unaweka hilo, unaweka hilo, hata ukakutana nalo lile ambalo linakuangusha kila siku halina kazi, maana una kitu ulichokiweka moyoni, neno la Mungu.
You keep that one. You keep that one. Keep it. Whatever you meet it, when you meet it. That what makes you fall every day. It has nothing to do. Because there's something you kept in your heart, the word of God.
Haleluya, haleluya. Hata kama una kitu kizuri namna gani, lakini leo umetambua kuweka la Mungu.
Even if you have such a good thing today, you have recognized keeping the word of God.
Wote wawe na umoja, wote wawe na umoja, wote wawe na umoja.
That all may have you may be one. That all may be one. That all may be one.
Upendo wa ndugu udumu, ndilo unaweka.
The love of brothers continue. You keep that one.
Ushirikiano wapendwa, ndilo unaweka.
Humble, humble brothers. You keep that one.
Kumtolea Mungu, ndilo unaweka.
Offering to God is what you keep.
Amen.
Amen.
Naam, tumefikia tamati ya ibada yetu jioni ya leo. Wapendwa, kwa niaba ya mtumishi wa Mungu kiongozi wetu Emmanuel Kea Mzungu, tunawashukuru nyote kwa kutenga muda wenu na kusikiliza neno la Mungu ambalo kwa hakika limetusongeza mbele kiimani na kutuondolea hofu. Iwapo na ujumbe popote pale ulipo ama unahitaji ushauri, tafadhali usisite kuwasiliana na mtumishi wa Mungu kupitia mtandao wetu wa kanisa la Miracle Revival Fellowship Pentecostal Church. Mungu awabariki.